Of course, as I told you before, today tuko blessed na one of the best artists kwenye game la Bongo Flava, namzungumzia Dogo Paten. Of course, umesikiliza brand new joint. Ungewezaje ndo track ambayo sasa hivi ina bang mtaani, single fulani hivi ya Kinyamwezi. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you best artist kwa sasa hivi kwenye mziki wa singeli, Dogo Paten.
Hivi kwa nini pateni ilitokaga wapi hiyo? Tuliipataje hii pateni?
Hapana.
Kwa nini sio hata pabuku?
Au sio?
Eh.
Majina mengi tunapewa na Waswahili huko mtaani, au sio bwana? Kwa sababu muziki wetu wa Kiswahili, kwa hiyo majina tunapewa na watu wa Uswahilini.
Ah, so kama ilikuwa ina maana yoyote labda kwenye mziki wako, kwenye aso.
Ina maana, pateni tunazijua.
Pateni zile za kuchora zile.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina maana, kwa hiyo jina nimepewa likiwa na maana.
Kwa nini watu wamekuita hivyo sasa?
Pateni, pateni.
Sawa, ila wewe unahisi kwa nini watu wamekuita hivyo?
Si ndo pateni? Pateni. Yaani pateni ni pateni.
Eh.
Ukimaanisha pattern ni nini?
Pateni siloki.
Ah, ndiyo ndo maana ambayo alikuwa anaiulizia.
Hapana, yaani pateni ni pateni. Kwa hiyo kwani pateni si pateni hazifunguki. Yeah.
Si zinafunguliwa lakini pattern.
Na nani?
Na watu wanafungua
Wewe simu yako haina pattern.
Ina pattern.
pattern.
Labda ni flash.
Ah.
Ah, kwa maana yake wewe ni mtu
Sijui ni flash vipi.
Au kwa mtu asojua.
ambaye huwezi kufunguliwa yani. Ndio walivyomaanisha walokupa hilo jina, si ndio?
Yeah, tuende hapo hapo pateni pateni. Yeah.
Bwana, karibu sana kwenye Gen Talk, brother.
Asante sana.
It's been a while tulikuwa tunazungumzia kupitia Instagram, mambo yalikuwa mengi na vitu kama hivyo, kipindo Afande na bang sana mtaani na vitu kama hivyo.
Yeah, kweli kweli.
Umewezaje sasa hivi ndo track mpya? Hujajipa distance sana kwenye Afande na Umewezaje. Wewe imekuwa hivyo.
Yaani
Hujajipa distance sana kwa sababu unajua artists wakitoa ngoma ambayo inafanya vizuri wanakuwa wanaipa time, yani kwanza ilie afu siku anakuja kutoa ngoma.
hapana. Nimetoa muda mrefu sana kwa sababu tangia mwezi wa tatu. 3, 4, 5, 6, miezi kadhaa imepita. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wamekuwa wakilalamika, mbona waachii kazi, mbona waachii kazi? Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni muda sahihi mimi kuachia nyimbo.
Oh yeah? Nimependa sana video ya Mario ukiwa pale na Dogo Sergeant na vitu kama hivyo. Hivi Mario alifanyaje mpaka ikawezekana vile?
Hapana, mimi nilitoa location nikaambiwa kuna sina nataka ushoot, nikaitwa mimi huku mwingine huku, akakaka tukashoot.
Ulikuwa hujui kama kuna kwenye location alikuwa Dogo Sergeant?
Nilipofika ndo nilijua yupo, lakini sikujua kama tutashoot pamoja.
Lakini ulikuwa hujapewa taarifa.
Ilivyotokea fresh.
Ulijisikiaje lakini uliona fresh tu eh?
Fresh, fresh.
Mlipiga story?
Yeah, salamu, mbona napiga story fresh tu kukutana, mbona napiga story?
Mliongelea nini hasa mlipokutana? Mliongelea nini hasa?
Salamu tu, ndio story zenyewe hizo.
Yaani mlisalimiana tu inakuaje afu basi.
Yeah.
Hamkuongea kitu kingine chochote?
Tuongea nini?
Hauna cha kuongea naye right now.
Hapana, sasa kila mtu kutana naye ongea naye, mwingine unakutana naye salamu tu inatosha, hakuna mazungumzo yote kwa sababu sina biashara naye.
Okay.
Kuna mtu anataka kuwekeza hela, anataka ufanye kazi na Dogo Sergeant, kazi ambayo zitoke mbili. Sergeant featuring Dogo Paten, Dogo Paten featuring Sergeant. Are you okay? Uko tayari?
Yeah, tunazungumza biashara.
Uko tayari?
Kibunda.
Okay.
Vizuri zaidi.
Singeli yako imekuwa na ladha tofauti sana. Inspiration yako inatokea wapi?
Ndio tofauti ambao unatakiwa katika game. Unaangalia wenzako wanafanya nini na wewe ufanye nini. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho nakiona pengine labda wengine wanakosea kidogo au kipo hivi, kwa hiyo mimi najaribu cover.
Okay. Kwa ina maana unaangalia watu wengine kitu gani ambacho kwao unaona kabisa hiki wamezingua ama hiki hawajakiweka.
Ila sijui kama napatia au vipi.
So kwako inakuwa ni inspiration ya wewe kukifanya.
Yeah, ndio maana wengine wanasema singeli ka Bongo Flava sijui nini. Kwa hiyo mimi nafanya muziki ambao hata mtoto anasikiliza na mkubwa mtoto nani. Yeah.
Okay.
Kwa mara ya kwanza ngoma yako inafanya vizuri mpaka Zuchu anaamua kushirikiana na wewe. So far ulikuwa na management?
Sijawahi kuwa na management.
Hujawahi kuwa na management. So far mpaka sasa hivi hauna management.
Yeah.
Okay. Baada ya kushirikiana na Zuchu maisha yako yamebadilika kiasi gani?
Hapana, ni umaarufu tu.
Kwa hiyo hamna hela iliyoongezeka zaidi ya umaarufu.
Ni umaarufu.
Hakuna faida yote umepata ukiachana na watu kukujua.
Na Zuchu.
Yaani umaarufu ni faida kubwa sana kuliko hata pesa.
Ndio ambacho alikuwa anamaanisha huyu sasa.
Yeah.
Oh, okay. Na Zuchu unahusiana naye vizuri kabisa.
Anytime.
Hebu mchepie simu hapo tumsalimie kidogo.
Hapana, sasa wewe ukaniambia nimpigie tajiri kwa umesema kaka.
Ah, kumbe tajiri.
Hapana, afu mwenyewe atakasirika akiona hivi. Yeah.
Ah.
Kwa mtu.
Nakubali.
Mambo mazito leo.
Hii hatari.
Ah, mazito sana. I didn't expect this.
Okay, mtani mtani zile Kupigishanisha shoti kati yako wewe na Dogo Sergeant na vitu kama wewe mwenyewe kwako kichwani unaichukuliaje? Unaona ni fun tu as a Singeli music au unaona design kama wanakuharibia channel yako katika muziki wako sasa hivi?
Hapana, mimi kuzungumzia tena mambo unajua inaonekana kama miausho. Yeah, one time hata Mungu mwenyewe anakuwa hapendi kwa sababu vitu vishazungumziwa, vishapita. Yeah, yani ni kwa wanasemaje Waswahili, funika kombe nini mwanadamu apite. Kwa hiyo sasa hivi tunaganga yajayo, mambo yashapita.
Ah, safi sana. Kwa hiyo tuweke sawa kwa kwamba wewe na Dogo Sergeant ni wana tu fresh namna noma.
Mimi mwana wa kila mtu. Yeah.
Okay.
Hivi so far uko form 4, right?
Yeah.
Uko form 4. Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Sijui Mungu.
Hujui Mungu. Lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Siwezi nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi kwenye interview za tofauti na muziki.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na muziki wakati hapa nataka
Yes.
Hapana, shule ni shule, afu muziki ni muziki.
kuzungumzia muziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki.
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
Lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma na
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sims, kama
vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
hujui ulichokuja kufanya hapa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
Sijui nilichokuja kukifanya. Nimekuja kwenye interview ya muziki.
Kwenye interview unatakiwa uzungumzie maisha yako. Maisha yako ni yapi? Maisha yako ni
Yaani point
Hauna vision.
muziki.
Sasa sio kila mtu atakayekuja kwenye interview atazungumzia maisha yake.
Yeah.
Si ndio ipo hivyo kaka?
ipo hivyo.
Yeah. Yaani sio kila mtu atakuja hapa atazungumzia maisha yake.
Unajua tunapokuita kwenye interview so pia labda ni ngoma, vivyo nataka kujua lifestyle lako, tukupe mashavu, tujue
Yes.
Yeah.
plan zako na vitu kama hivyo. Unajua swala la elimu ni kitu muhimu sana.
Yeah,
Dogo ambaye anakusikiza sasa hivi unasema hujui masuala ya elimu, atakuwa disappointed sana kwa sababu anakupenda wewe muziki wako. Hapo anaja Dogo Paten kwa form 4 sasa hivi naambia nani
Yeah, ni kweli.
Hii hatari.
anataka kuongea.
Okay, sawa.
Hello. Mimi nimewaambia leo mtiti.
Acha dili na kiki. Acha dili na kiki.
Hapana mazee. Mi no.
Acha dili na kiki.
No way.
Okay, so wewe uko vizuri sana kwenye upande gani wa masomo? Yaani unaona mimi hapa ndo nakaa kwenye commerce, bookkeeping, ithibati. Wapi unakaa zaidi Dogo Paten?
Siwezi kusema chochote.
Ah, kwa maana swala la shule wewe ni mweupe.
Siwezi kusema chochote nishaambia.
Ah, okay. Safi sana.
Kubali.
Edi Mula sema naye.
Kama vipi tufunge interview?
Kwa nini sasa?
Sasa huwezi kusema chochote. Sisi tunazungumza nini sasa?
Yaani yeah, okay sawa, ngoja niwajibu katika masomo ambayo
Mgenge, hebu uliza swali.
Basi.
yeah, ngoja niseme tu.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuachana mambo ya elimu, tuachana kila kitu.
Ndio.
Mimi kama kiongozi kwenye show, tunashukuru wewe kuwepo hapa, si ndio?
Ndio kaka.
Tunaamini wewe ni mdogo kwenye muziki, bado hujafanikiwa, wewe mdogo sana.
Ndio. Ndio kaka. Ndio.
Unatakiwa vitu vingi sana ujifunze, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kujieleza. Unatakiwa urudi shule usome. Tuambie kuhusiana na project yako mpya, then tukushukuru.
Nimeweza kuachia nyimbo mpya inaitwa Ningewezaje. Ningewezaje.
Okay.
Kikubwa ni watu kunisupport.
Sawa.
Okay, so mimi ningeweza kukushauri as a friend tu, unajua zile umekuja kwenye game una ta Christmas 5 6, unajua zile.
Ndio kaka. Yeah.
So umesema kabisa una management na vitu kama hivyo. Kitu ambacho mimi naweza kushauri tu kama mpita njia tu baba, nimeona movement zako. Tafuta management ambayo inaweza kukusaidia kuongea kwenye interview. Kwambia bwana, ukiondoka hapa nyumbani nenda kaongea hichi, fanya hivi. Kwa sababu kama ukija hivi, let's say umekuja hapa kwenye Gen Talk.
Yeah.
Unavoongea hivyo unawakata washikaji zangu wanajisikia kwamba upo part ya interview. Next time unaweza ukaitwa sehemu nyingine ikawa hivyo hivyo.
Hapana.
Unajua inakuwaje? Media zilivyo, watu watakupigia mkasi tu.
Ndio. Kweli.
Perfecto. Tufanye hivi. Ngoma.
Atumsaidie, sisi ni binadamu, labda anaweza kwa
Sawa, tunataka tumsaidie vizuri sasa. Ndio maana tunamwambia in a good way. Hata next time tuweze vizuri. Hapa ndo mnakuja kwa sababu always mnanijuaga mimi ambapo nimenyoka maandishi matatu TMK, maandishi matatu USA. Si umeelewa? Hatupindi pindi, ni mdogo wetu. Mimi ndo maana nasemaga wasanii wa Singeli inabidi wawe na elimu kubwa. Kuna wapo ambao tayari wamesha upgrade, wanaona wanaongea vizuri. Kuna watu inabidi wafundishwe jinsi ya kuongea. Si umeelewa? So me I do believe, ndio maana nimekuuliza, wewe ni mdogo wangu mbali sana. Si umeelewa? Umeingia kwenye muziki ambao una vitu vingi sana.
Kweli.
Una vitu vingi sana. It's too early. Very very effing early wewe kuonekana.
Nyie mnajipa shida sana. Nyie mnajua umaarufu nini?
Si umeelewa? But the way ambavyo upo sasa hivi, don't feel like umemaliza.
Oho.
Yaani kuwa karibu na Zuchu, kuwa karibu na Diamond, kufanya chochote kile ambacho anakifanya sasa hivi Tanzania inakuzungumzia wewe.
You have to be polite, you have to be calm na vitu kama hivyo.
Yaani kuwa wewe tu, kuwa wewe.
Kwa hiyo hamna kitu kizuri zaidi kama wewe sasa hivi kuwa karibu na kila mtu, kuzungumza na kila mtu sasa hivi, kwa sababu ndo unatengeneza legacy. But I'm telling you, ukiendelea hivi, I'm giving you one month ama 2 month, ukiendelea kufanya media tour hivi, sidhani kama utapokelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo so far QD una ngoma yake huko?
Anaye tushaipiga. Ngoja tuendelee naye tu mdogo mdogo.
Tushaipiga. Ah, sasa aishatukata,
Mnaenda wapi babu? Mnaenda wapi?
Hapana kaka.
ashamalizana naye.
Ah.
Ashamalizana naye.
Basi tumsamee binadamu bana.
Muda wenyewe pia ushaisha.
Mgenge.
Binadamu bana, sisi binadamu tumsamee.
Mimi namwombea msamaha, tumsamee.
Yes, yeah, kabisa, si binadamu.
Ah,
Hivi vitu
Kwa sababu
Haiwezi kuwa hivyo yani, ina maana tunamnyenyekea.
wewe tena mwasibu. Ah, so poa.
hatunyenyekei. Unajua kuteleza ni kawaida.
Tunataka tumuoneshe jinsi gani ambavyo aende YouTube angalie interview ya Meja Kunta, amekuja hapa amezungumzaje.
Lakini mgenge, uso wa kwanza kuna wasanii wanaondokaga studio
Si umeelewa? Anakuja FDQ anazungumza, naelewa.
Sasa hao no, inabidi pia wote wajifunze.
wasamehe. Sawa, basi ndugu zangu, kwa heshima yangu kwenu, kwa heshima yangu kwenu.
Hataki kulea vitu kama hivi. Alafu ndio yuko form 4.
Sawa, kwa heshima yangu kwenu ndugu zangu, tufunike kombe mwanadamu apite. Huyu ni ndugu yetu bwana, au
sawa.
Ili kombe kufunikwa mapema sana.
vipi? Yes, so Dogo Paten, watu wanasema singeli ni kelele. Wewe huwa unawajibu vipi?
Singeli?
Ni kelele. Yaani ni makelele sana.
Ya mwanzo ndo alikuwa nadhani kwamba singeli ni kelele kutokana na ulivyoanza watu walikuwa hawajaupokea vizuri. Ila kwa jinsi unavyoenda singeli umekuwa ni muziki ambao mpaka sasa hivi Tanzania watakuweka kwamba ndo alama ya muziki wa taifa hili. Kwa hiyo mimi nadhani umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na utakaa vizuri inshallah.
Okay. Na vitu kama hivyo. Mbali tu na wasanii wengine wa singeli, nani ambao unatamani sana kupiga naye kopo featuring, unasema da hapa ningekaa nitaenda naye vizuri kabisa?
Yoyote tu, mimi na imani ngoma ikiwa kali ikifanya kazi na msanii mwingine lazima iende, mkiwekea misingi tu.
Oh yeah?
Yeah.
Okay. Dulla Makabila vipi?
Yoyote.
Ni yuko fresh kabisa, si ndio?
Yeah, yuko fresh.
Nakubali sana. Umewezaje imetengenezwa na nani? Wakati unatengeneza ngoma ulikuwa katika mood gani?
Ungewezaje nimetengeneza na producer Good Master.
Okay.
Yeah, na nadhani nilikuwa mimi na yeye tu studio. Mara nyingi nikiwa nafanya kazi napendaga tu na producer, so unajua kwa sababu kuna watu wengi wanaweza kashoot nini akapost ngoma kabla hajatoka. Kwa hiyo niko na brother Good Master ndo tukatengeneza kitu kama hicho hapo Ungewezaje.
Okay. Umeona sasa hivi kwenye game wasanii kibao wanakuja na EP, album na vitu kama hivyo. Vipi kuhusiana na Dogo Paten?
Bado EP na album hapana.
Okay. Wewe unaamini kwenye single moja?
Yeah. Bado sijafikia kwa sababu muziki ni promotion, lazima ufanye promotion.
Okay.
Nguvu ya kufanya promotion mimi album bado.
Okay.
Yeah.
Okay. Na sasa hivi uko katika position ya kutafuta management au ni wewe unaona fresh kwa peke yako?
Sio peke yangu. Ninafanya kazi na mabrother zangu ambao yeah, wananisupport, ambao kwa upande mwingine naweza nikasema ni mameneja ila hatujawekeana umeneja.
Ambao wanakusupport.
Yeah.
I like that. So kama ikitokea tu kwa mfano manguli wa kwenye game wanahitaji uko katika label au vipi? Hapa kuna King Music, hapa kuna WCB. Wewe unadondoka wapi?
Asi, kila mmoja anakujaga na ofa yake, kwa hiyo tutaangalia ofa nzuri ya tutaenda.
Oh yeah? Na ofa nzuri inaanzia kuanzia milioni mia ngapi?
Wataongea sana kaka zangu.
Oh yeah, ambao ndo nakusimamia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nakubali sana Dogo Paten. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Umekuja, ilikuwa time nzuri sana kuongea na wewe kuanzia mwanzo mpaka tukasema you know what? Leo dondoka kupitia Gen Talk na vitu kama hivyo. I hope next project utakuja tena hapa.
Asante sana kaka.
Oh yeah?
Asante sana.
Haina noma kakaangu. All the best bana.
Nashukuru sana.
But tulikuwa na Dogo Paten kama kawiz, track brand new joint ambayo ame release inaitwa Unawezaje. And of course itakuwa ni vizuri zaidi mimi nikichapa tena kwa mara nyingine uweze kuenjoy. Then tukirudi tuna sign it out. Spin Kid, mdondoshi Dogo Paten on your radio. Ungewezaje? Enjoy muziki wa Singeli washikaji zangu.
Juu ya dari nilipanda nilishuka, kama sina niliko.